Wafanyikazi nchini COTU France COTU umezindua kikao cha wanawake sehemu ya Afrika ya Mashariki mapema hii leo, dhumuni kuu likiwa ni wanawake hao kuongeza ama kuwa viongozi, kuendeleza, kulinda na vile vile kuimarisha haki za wanawake hususan katika sehemu hii ya ukanda wa Afrika ya Mashariki. Uwepo wa wanawake hao katika muungano wa COTU ni kuhakikisha sio tu kuongoza bali pia wanawake wanashiriki katika maamuzi na kupeana mwongozo wa vyama vya wafanyikazi ukanda wa Afrika Mashariki. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Daktari Francis Atwoli amesema kwamba muungano wao pia umebuni idara maalum kuhakikisha maslahi ya wanawake yanapewa kipaumbele. Amewashauri viongozi wa kike kuendelea kujitolea kwa mafanikio yao binafsi.
Dear colleagues, good morning.
What this roundtable seeks to do is to bring women together so that together they can have a say. What they say is that most times when you're not on the table discussing issues, then what happens to you? You're on the menu. And do you know what happens when you're on the menu? People are just eating you up and eating up your space. So it is indeed a good idea for women to be at the table, for women to discuss issues.
I applaud the effort of collaborating that has brought together affiliates from several other countries, and in particular, I feel we are stronger together, especially when Saradra has told us their struggle in ensuring that women are recognized. Do we all remember the feminist movement? Feminist movement which was advocating for equality of sexes.
We must also, as labor leaders, change very fast. Must read, we must go back to the drawing board to transit from what we normally know of agitation to articulation. We must change the approach. We must become too scientific to understand how we'll be able to tape the current members. Sometimes we'll have members that you don't know, that you cannot go and organize in a normal manner that we were trained to how to organize.
Kwingineko, maafisa wa shirika la uvuvi nchini KFS ukanda wa Pwani wanakizuia chombo cha kuvulia samaki ambacho kilipatikana kikikiuka kanuni za uvuvi katika bahari sehemu ya Ungwana eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi. Boti hilo kwa jina la MV Vuma linalomilikiwa na Muitaliano mmoja kwa jina la kampuni ya kuvua samaki ya Vuma lilipatikana likivua samaki aina ya kamba ndani ya sehemu ambayo isiyostahili kuvuliwa. Sasa linazuiliwa katika sehemu ya Malindi. Msimamizi wa ukanda wa Pwani katika shirika la taifa la uvuvi KFS Robert Wanyama na maafisa wake walianzisha uchunguzi kwa madai ambao walipewa, na iwapo watapatikana na hatia, kapteni, maafisa wake pamoja na mmiliki watafunguliwa mashtaka.
Sasa
Msimamizi wa muungano wa uhifadhi wa bahari ya Malindi Athman Seif alisisitiza kuwa uvuvi aina hiyo ulipigwa marufuku.
closed season, season ambayo hairuhusiwi chini ya maili 5 ili kusudi viumbe hai vipate kuzaana, vizaane ili mazao yapate kuwa mengi baadaye. Sasa imefungwa, ni closed season kuanzia Novemba mpaka Machi, lakini hii meli inayoitwa Vuma inakataa kufuata hizo sheria. Ilikuja ikavua hata chini ya maili 5, maili 3 mpaka maili 2 saa ingine inakuja kuvua, na tunalalamika, lakini naye inafanya tu vile anavyotaka.
Ni hatia hivi sasa meli kuingia inside the 5 nautical mile, meli zote zinaenda deep, na tukakubaliana kwamba meli ikipatikana ndani ya inside the 5 nautical mile washtakiwe. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba hatua imechukuliwa kulingana na ule mkutano, lakini je, watawashtaki?
Kusema kweli, siku hizi riziki yetu imekuwa kidogo kwa sababu ya hawa jamaa wa trola wanatufanya mpaka sisi siku hizi tunakosa riziki yetu. Samaki wote wanawakusanya na meli zao, ndio maana imeleta uhaba mpaka sisi watu wa neti za miti tukiingia hatupati kitu.
Na takriban wabunge 10 kutoka eneo la Mlima Kenya wametoa wito wa kuwepo kwa uwiano na umoja miongoni mwa jamii katika kaunti ya Lamu ili kukomesha mashambulizi ya kigaidi ambayo yanatishia maisha na maendeleo ya kiuchumi katika sehemu hiyo. Wakiongozwa na mbunge wa Embakasi ya Kaskazini James Gakuya na mwenyeji wake ambaye ni mwakilishi wa wanawake wa Lamu Monica Marubu, Walisema kuna haja ya watu wa Lamu kuishi pamoja kwa amani bila kujali kabila au tabaka. Viongozi hao walizungumza huko Mpeketoni wakati wa kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ambalo liliteketezwa na watu wanaoshukiwa kuwa magaidi mnamo Agosti 21, 2023. Gakuya alisema kwamba wakazi wa Mpeketoni wako nyumbani na hawako Lamu kwa bahati mbaya, na kuongeza kuwa kanisa likiwa tayari, Rais William Ruto au naibu wake Rigathi Gachagua atakuja kulifungua rasmi.
Chairman na viongozi wote, ninataka wakati watu wanakufa, akiwawa mtu mmoja, sote jamii ya Lamu tunasimama tunasema hicho kitendo ni kibaya. Wakristo kwa Waislamu tunasimama tunakikemea.
Pia mosque niko na kama 9. Na shiki nyinyi nitamwambia hata nyinyi mtembee kule Maragwa constituency, ndio muone watu wenu Waislamu venye tumewaweka poa na venye tunashikiliana pamoja, si ndio hiyo? Kwa nini watu wafike pahali wagombane, wapigane, tuchome kanisa au tuchome mosque au tuchome madhabahu ile ingine?
Sisi tunataka kuja Lamu, wao ndio wajue tunawapenda, na kuna kiongozi amefanya tuwajue ambaye ni Muthoni. Ndio tuko hapa tukasema hiyo kanisa kwanza, vile viongozi wanasema mtaona vile tulivyo.
Sisi wote hapa ni viongozi. Sorry, sisi wote hapa ni Wakenya na tunafaa tuishi hapa kwa undugu na kwa utangamano. Kwa hiyo mimi langu ni kusema kwamba tuendelee kudumisha amani, na leo hii tuko na viongozi ambao wamekuja kusema kwamba they are standing in solidarity with us, kwa sababu hakuna jambo la muhimu katika kujenga uchumi wetu na kuendeleza maisha yetu bila amani.
Na zaidi ya vijana 70 kutoka jamii ya Gikuyu huko Malindi, Kilifi na Taita Taveta wamefuzu mafunzo ya utu uzima kama taratibu ya jamii hiyo, huku wakionywa dhidi ya mila potovu hasa wakati wanajiunga na elimu ya sekondari kutoka ile elimu ya msingi. Sherehe za mwaka huu sehemu hiyo ya pwani zimefanyika katika eneo la Voi, Taita Taveta. Hezron Kimari anaarifu zaidi.
Baada ya siku 14 za kukaa jandoni na kufunzwa na wazee wa Kikuyu, vijana hawa sasa wamehitimu kuwa wanaume kamili katika mila na jamii ya Gikuyu. Wameshauriwa kuendeleza mila na tamaduni zao hata kwa vizazi vijavyo.
Na tukifika hapo ni vile jamii ilikuwa imepotea. Hao wazazi wanaweza kubali. Saa hiyo mtu alikuwa anashika mtoto wake kijana anapeleka hospitali, na saa hiyo mama ni single mother, anapeleka hospitali, alafu jioni anamwambia kababa inapona, hebu nione. Sasa huyu mtoto badala ya kuwa mwanaume anaanza kuvaa vipuli, anaanza kusuka nywele.
Lakini tumeambiwa katika hiyo hali Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi na anatuita katika tamaduni zetu. Wayahudi walikuwa wanatahiriwa, Mwenyezi Mungu akawa anaita wengine wametahiriwa na wengine hawajatahiriwa. Akamwambia si neno wale ninaowaita ambao wametahiriwa na wale ambao hawajatahiriwa si neno, ili mradi muweze kutambua nyote ni kitu kimoja. Amen. Kwa hivyo mila yenu inawaweka kuwa kitu kimoja na inawaweka kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Kadhalika, vijana hawa wameonywa dhidi ya kushiriki makundi yenye mienendo mibaya kama watu wanaoshiriki ndoa za jinsia moja na kuheshimu wazazi wao.
Asiwe sana sana kwa bedroom yako, eti kila saa enda kanichukulie hiki kanichukulie kile, na saa zingine naye kwa bahati mbaya umesahau nguo yako ndani juu ya kita. Na walinituma akaniambia niwaambie kina mama, kama ni nguo zenu za ndani mkifua mfue tofauti na hizo zingine. Waliniuliza swali moja, na nikiambiwa nikaanue nguo, manake niwaambia wasi wakiona nguo za kina mama za ndani, wakaniuliza na nikitumwa nikaanue nguo, na ni kweli kama nguo za mama ziko pale itakuwaje? Si atatoka nazo tena? Na tumemkanya asiwe akienda kuona nguo za mama za ndani.
Wanataka muweze kuelewa maadili ya jamii na tabia nzuri mkaweze kuwa nayo na kumjua Mwenyezi Mungu. Kama wangeona nyinyi si watu wa muhimu, leo wangekuwa na shughuli zao nyingi. Kwa hivyo hilo neno, hiyo LGBTQ, Muisahau kabisa katika mawazo yenu. Hata wale ambao wataenda katika vyuo, wale ambao wataenda katika shule za bweni, ukaweze kutambua hiyo, usiwahi fikiria kwamba ni tabia nzuri. Sawa sawa, kwanza ni ya kishetani.
Sherehe hizi za kaunti za Pwani mwaka huu zilifanyika Taita Taveta huko Izera Ranch Maungu, ambapo vijana hawa na wazazi wao walishiriki zoezi la upanzi wa miti. Hezron Kimari, KTN News, Izera Ranch, Voi.
Kwingineko, vijana ama wazazi wameombwa kuwasaidia watoto wao kutambua talanta walizonazo hasa wakiwa katika umri mdogo. Haya yalisemwa na washikadau mbalimbali wa masuala ya watoto hapo jana katika shindano la awamu ya 10 la Little Miss and Mr Kenya ambayo yalifanyika hapa jijini Nairobi. Mashindano hayo yaliwavutia watoto kutoka kaunti zote 47 za Kenya. Watoto hao walionyesha zaidi talanta kinyume na matarajio ya waandalizi wa mashindano hayo.
Leo ni nationals za this year. Tuko na watoto kutoka kaunti zote tofauti tofauti ambao wamekuja leo hapa kushindana katika mashindano yetu ya leo. Tunasherekeanga watoto talanta zao tofauti tofauti. So apart from just the modeling part, kuna hiyo part ambayo inakuanga ya talanta na kuna part pia ya environmental conservation. Ningehimiza wazazi watumie wakati huu kuwezesha kuhimizisha wana wao waweze kuendelea kufanya practice zaidi ya vipaji vyao, kwa maana wako na talanta tofauti tofauti, na it's through practice that we can become better.
There are some parents who don't really understand why we are nurturing the talent of these kids when they're still young, as young as 4 years. Most of them don't understand, but the thing is, it's good to nurture this talent when they are young. Government of Kenya, we also call upon all the stakeholders, the organizations, please come on board. Don't see as if it's a waste of time, because that is the challenge we go through.
My other competitors, I would like to tell you, the winner who's going to win today, congratulations. And the people who are going not to win, there's always another day.
Na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, na ambaye alikuwa mwenyekiti wa katika kamati ile ya mazungumzo ya maridhiano, ameipigia debe ripoti ambayo iliyotolewa akisema kwamba imeweza kutoa mwelekeo wa masuala muhimu ambayo yanalikumba taifa kwa sasa. Akizungumza katika hafla ya mchango katika kanisa la ACK eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya, Ichung'wah alisema ana imani kuwa ripoti hiyo itakuwa dawa ya kuponyesha masuala tata yakiwemo yale ya uchaguzi, uchumi na hata kupanda kwa gharama ya maisha. Aidha, alisema mazungumzo hayo na kutolewa kwa ripoti hiyo ilikuwa ni kwa manufaa ya wananchi wote, wakipongeza upande wa Azimio kwa kuweka tofauti zake kando na kulipa taifa kipaumbele.
Ati iko siku nitakaa meza moja na Kalonzo Musyoka na Opiyo Wandayi na baba tuongee, lakini sababu ya Mwenyezi Mungu imewezekana, tukaongea na tukasikizana vile tutaweza kusongesha nchi yetu mbele. That we shall not be using violence to sort out our differences. That we shall appreciate our diversity as a country. And as we appreciate our diversity, we shall know that every Kenyan has a right to live peaceably in this country. Every Kenyan has a right to be served by whichever government comes to power.
Now that the dialogue has completed its work, the dialogue process, and they have given us a report, I think what now remains is that we go forward and implement the recommendations in the report peacefully and maintain peace in Kenya so that we can deal with the new challenges of high cost of living and those other issues of unemployment of the youth.
The document you and Kalonzo put together, And I saw that now we are going to have an official opposition leader. We are going to have a prime minister of the Republic of Kenya. And issues that to do with party will be dealt with with finality.
We are here to give you support as a church. I'm elected in the UDA party, and we have said we don't have boundaries. We want a nation that is knit together. And we'll be happy to host everybody in this country, a peaceful country, a country where Dr. William Ruto is putting things together.
Na zaidi ya wakazi 500 kutoka kaunti za magharibi mwa Kenya walipokea huduma za matibabu bila malipo katika sehemu ya Bungoma. Wito umetolewa kwa wagonjwa wa maradhi ya mifupa kutafuta matibabu pindi wanapokabiliwa na changamoto aina hiyo. Akizungumza katika hospitali ya Hopkins kulikoandaliwa kambi ya bure ya matibabu dhidi ya magonjwa ya mifupa, Daktari Obonyo Omweri anasema hali inazidi kuwa mbaya huku idadi ya walio na magonjwa hayo ikiongezeka kila uchao. Daktari Omweri anasema kwamba zaidi ya wakazi 10 kati ya 15 waliojitokeza kwenye kambi hiyo waligunduliwa kuwa na magonjwa ya mifupa, huku wakiwataka wakazi kujitokeza mapema kupimwa na kutibiwa dhidi ya maradhi hayo.
Dr. Opundo, who is attending to patients, doing screening, identifying cases which require surgery if need be. For cases which require medications as part of therapy, is giving free medications for the same. For those patients who require surgery, then we'll organize for follow-up so that we can identify what exactly needs to be done and the kind of help that shall need to come from these follow-ups.
Nimekuwa na shida katika sehemu yangu ya upande ya kushoto, nikakuja ili waweze kuangalia. Wameangalia na wameniadvise vile wameniandikia madawa, ndio nilikuwa naenda kwa pharmacy kuchukua madawa.
Nimesikia kwamba kampu iko kupitia kwa ujumbe wa simu WhatsApp group fulani ambao niko ndani, na niliona ujumbe huo ya kwamba leo tutakuwa tunahudumiwa na watu wale ambao watashughulikia mambo na mifupa. Na mimi huwa niko na shida na mgongo na mifupa, sciatica nerves. That's why niliona ni kwamba nikuje na nihudumiwe.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Tukutane saa 1.